Macharia na mke wako, familia ya Macharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Tigania, Tigania East, si ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Eh? Watu wa Meru mlilala na viatu? Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua rorasho ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti. Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama hamjamalizana maneno ya msichana. Eh? Lakini nyinyi hapa mnakuja mnatuimbia hapa mnatupea chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na tukienda kukosana hapo ndani mambo itakuwa namna gani? Eh? Lakini ama ni aje? Bishop, nataka ubadilishe hiyo kimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama hamjatengeneza chai, nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema anaenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Mpaka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Najua Macharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Macharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumeng'ang'ana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Macharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote, unaona kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali. Vile serikali utakaa ndio utaendesha vile na heshima. Sasa wewe ni president, huyu ni deputy. So deputy usijifanye mjuaji kwa president, mambo itaharibika. So kila mtu ajue mahali pake, ama namna gani? Si ndio? Hata unajua mliona maneno yanaendelea huko Nairobi jana kwa sababu ya hii maneno hii. So hata nyinyi siku ile Kindiki atakuja nyumbani hapa, mwambie akae chonjo. Unajua Macharia akitembea hivi, Mrs. Macharia, usifuate yeye sana, unapima. Unapima yeye ukienda. So mimi nataka niwaambie pongezi. Pongezi sana. Huyu Macharia tunafanya kazi na yeye na ni kijana roho safi sana. Wakati ilipata kujuana na yeye namna hii, mpaka nikamwambia tufanye kazi pamoja. Na mimi niko na timu kubwa sana hapa tunafanya kazi na wao. Na sisi ni timu moja. Unajua kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni kitu moja, si ni kweli? Yaani sisi wote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni sawa. Si ni kweli? Ni status tu inabadilishanga watu wote wanashikwa na wazimu. Lakini ukweli ya mambo sisi wote ni kitu moja. Na tunafaa tukae namna hiyo. Ndio unaona hawa wafanyakazi wangu wote tunafanya kazi nao kwa karibu sana na tunashirikiana kwa mambo mengi. So leo tumekuja hapa, si ati nimekuja kwa sababu ya mfanyakazi, nimekuja kwa mwenye tunafanya kazi na yeye. Tunaelewana? Unaona tumefunga kazi zetu sote, tukasema moja tukuje hapa tuhakikishe mambo yake imeenda vizuri na familia yao imeenda vizuri, na wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tuko pamoja kwa kila namna. Otherwise nataka niseme pongezi sana na pongezi tena.
Nimegundua mambo mengi kwa hii Meru hii, na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha, mlima iko sawa, na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, kwambie mlima bado haijaguswa, iko sawa, haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru, kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane na tuwache kitu inaitwa ukabila na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine, na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo, si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange, muone wasichana tumekuja na wao, mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno.